Chunga amani ya nchi hii, sijui itakuwaje. Mimi nimetoka kanisani, kulikuwa na askofu kutoka Kenya, tukaongea na yeye, nikateremka na barabara hiyo, nimekuta Meya Hussein amepaki gari hapa jeusi, mama amemkuta akajidai anakuja kunisalimia, tukakutana hapa.
Nyuma sasa. Turudishe kwa nyuma.
Alikuwa na mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Patrini.
Rudisha kwa nyuma. Sio chukua tu kwenye mpaka karibu hapo.
Nataka kukuambia mimi siwezi mimi nampenda sana Rais Magufuli, lakini kwa hii uchafu niliouona leo, hata siasa nitaacha. Kama ujinga ana sijui ana watu kwenye gari. Patrini wewe mwenyekiti wa kitongoji akiona mtu wanamuita, ana karatasi ameweka vyema, anaweka vyema, anaweka vyema. Ina maana walikuwa wanarubuniwa watu hapa. Mimi nimekuwa waziri wa mambo ya ndani, sijawahi kuona upumbavu huu. Kama uchaguzi wenyewe ndio huu, hakuna nchi. Haya, nimeambiwa kwenye kituo cha Rawara watu wanakuja wanapiga kura wanavyotaka, kituo kingine hapo. Kwa hiyo kama polisi imekuja, piteni vituo na uweke mtu mpaka jioni awaandikie ripoti ya hivyo vituo. Lakini hawa watu wanaojidai wa CCM ni wabaya, ni washenzi, sijawahi kuona. Kijiji kimoja kinawatoa roho eti wanishinde. Kijiji kimoja wamechukua vijiji vyote jimbo zima, kimebaki kijiji hiki. Wamechukua halmashauri wote ni CCM, wamechukua vitongoji vyote si. Amebaki mwenyekiti. Leo kuna wanawake barabara hii
Sio wa huku.
sio wa huku, wanakutana watu barabarani
Tena Mwasachi wana kura wanazo mikononi mwao.
ningeomba kikuta hicho kikundi cha wanawake waliotoka huko Himu wametoka wapi? Lakini uchaguzi hali ni mbaya kwa ajili ya upuzi. Sio wananchi wa Kiraracha wanakataa TLP au wanamkataa Mrema au wanamkataa mwenyekiti wao, lakini rushwa inatembea, watu wanarubuniwa. Waambie hawa watu wamekuja kufanya nini huku. Kwa hiyo nashukuru mmekuja, ndio malalamiko yangu. Piteni vituo vyote muone kinachoendelea.
Sawa.